Now, presiding officer Gitibori 1 alikuwa anaitwa nani?
Presiding officer wa Gitiburi 1 etagwo atia?
Ndimwisi ritwa.
Simjui kwa majina.
Unamjua?
No mwese?
Amoni kandi ana ndingikuonia ketha ino.
Andi sai siwezi mtambua,
But ai madam.
Yeye anakujua?
lakini alikuwa madam.
Yeye anakujua?
No gwese?
Ndangikorwo mbeca icio ndio naye wairi cia gwetu.
Huyo sioni kama ni wa area ya kwetu, kwa hivyo hanijui.
Kwa hivyo hakujui. Sasa tuelezee alitoa wapi ID yako na telephone number yako?
Riu arutire ku kibande giaku na namba yaku ya thimu?
Andu onthe mandikitwe vu tukorwo vamwe. Ana
Please answer my question. Where did she get your ID number and phone number?
Arutire ku namba yaku ya kibande na ya thimu?
Ndisi.
Mimi sijui mahali alitoa namba yangu ya kitambulisho na pia nambari ya simu.
Twende Gitibori 2. Presiding officer ni nani? Unamjua?
Presiding officer wa Gitiburi 2 no mwese?
Tu niwe mbisi wa wanu ndimwisi. Tu ndimwisi anake ndimwisi.
Unajuaje? Okay.
Pia presiding officer wa Gitiburi 2 simjui.
Yeye anakujua?
No gwese?
Ndisi ndandikuona mbisi.
Hawezi kuwa ananijua.
Sasa na yeye alitoa wapi namba yako ya ID na telephone number?
Riu nake ucio arutire ku namba yaku ya kibande na namba yaku ya thimu?
Ndisi kuria arutire.
Sijui mahali alitoa namba yangu ya simu na pia nambari yangu ya kitambulisho.
Okay. Umesema nani alisign diary?
Wauga nuri kwa sainire diary?
Michael Mureithi
Michael Mureithi ndiye ali.
na Gilbert Kiringa.
Eh?
Michael Mureithi na Gilbert Kiringa.
Michael Mureithi and Gilbert Kiringa ndio walitia sahihi kwa diary.
Uliona wapi hiyo diary?
Hiyo diary wameonire ku?
Na ivo magisainithua kiroko.
Nilikuwepo wakati walikuwa na sign asubuhi.
Kama nani?
Male masainaga male ta aliko?
Ma agent ma DP.
Walitia sahihi kama DP agents.
Kwa hivyo wewe hukusign diary lakini ulisign results.
Koguo ndo asaina diary no resort no asainire.
Guti kindu nasainirwa na results.
Mimi hakuna chochote niliweza kutia sahihi pia hizi results.
So umeelezea koti kwamba hiyo taa ilianguka na ikasababisha moto, kweli?
Wataririe guti ati ta iyo ni yagwire na mwaki ugitumuka, niguo? Ni kweli taa ilianguka na ikasababisha moto.
Watu wakapiga nduru na wakatoroka,
Andu makiuga mbu na magitoroka.
ni kweli?
Ni kweli watu wakapiga nduru na wakatoroka.
Wewe ulikuwa wapi saa hizo?
Thaa icio we warĩ kũ?
Nja.
Kwa wakati huo mimi nilikuwa nje.
Nini ilifanyika kwa ballot box wakati wa hiyo moto?
Mwaki waumira ni ndu kiathire na mbere kana ni ndu giekikire ballot box kana ithanduku ria kura?
Mwaki waumira andu acio maukire andu mauga mbu acio maukire na CS maukire makirona sa box makinaruta kuu makinatwara ngari.
Wakati moto ilitokea, alafu watu wakapiga nduru, wale watu walikuja na CS ndio walikuja wakachukua ile sanduku ya kura na wakapeleka kwa gari.
Kwa hivyo ballot zilitolewa kwa hiyo room yenye ilikuwa na moto wakati CS aliingia.
Koguo ballot kana box yarutirwe kuria rumu riria ari ire yari na kura yarutirwe rumu riria CS yakinyire. Ni kweli ballot box ilitolewa pale wakati CS alifika.
Okay. Sasa tuende paragraph 7 basi.
Tukuthika mubari ka mugwanja.
Kumbuka umetuambia ballot box zilitolewa zikawekwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa ya nani?
Ndisi.
Pauga ballot ni ciocirwo na igitwarwa ngari-ri. Ngari iyo yari yau?
Ndisi.
Sasa tuende paragraph 7.
Anasema ya kwamba hajui hiyo gari hajui hiyo gari ilikuwa ya nani.
Tuende paragraph 7 sasa. Msomee vile anasema.
Twi thiini wa mubari wa mugwanja wa affidavit yaku. I read it that shortly thereafter a crowd of people led by CS Ruku stormed into the polling station with
Yes. Shortly thereafter. Wakati moto imefanyika, si ndio? Ndio Ruku akaingia. Sawa?
mwaki warikia gutumuka nivo Ruku aukire. Ni kweli.
Very good. Yes, go on.
A crowd of people led by CS Ruku stormed into the polling station with rungus and
Miti.
Machetes.
Machetes.
Yes, go on.
The ballot box was thrown outside the polling station classroom.
All right, let's stop there first. The ballot box were thrown outside.
Outside the polling station classroom.
Hivyo ndivyo umeandika. Sanduku zilitupwa kutoka.
Wandikite ati ithanduku ria kura rigitewa nja ya kirathi kana kumagia kuria riari rigitewa nja ya kirathi. Uguo niguo wandikithitie.
Nure.
So which is which? Kutupwa nje na kuwekwa kwa gari.
Riu ri ni atia kwathire na mbere? Ni kwa ithanduku riri riekirwe nja kana ni kwa riatwarirwe ngari-ri?
Riambire rigiocwa rigikua nja, rigicoka rigiocwa ringitwarwa ngari-ri.
Kwanza hii box ilichukuliwa ikatupwa nje, then ikachukuliwa ikapelekwa kwa gari.
Nani aliitoa nje?
Nuru kwa tere nja, nuru kwa rutire nja?
Squad iyo yaukire, andu acio maukire, ndingivota kumenya ni uriku tondu kulikuwa na hekaheka.
Nani? Nani alitoa? Okay. Okay.
Siwezi jua nani alitupa, alipeleka nje kwa sababu kulikuwa na heka heka.
Okay. So unasema you can read the rest of the.
I tried to rescue the Safina party agent as he was being roughed up by CS Ruku and his gang.
So huyu CS Ruku alikuwa wapi? Hii mambo yote akifanya alikuwa wapi?
OCS Ruku maundu ama monthe agika ariku?
Ai vau nja.
CS Ruku alikuwa pale nje.
So he was not in any of the two stations.
Koguo ndari kuria thiini wa station wa yonthe.
Ndatonya kuu kwavuranagirwa kura ni nja, vau nja.
Hakuingia kule ndani mahali kura zilikuwa, alikuwa hapo nje.
Please confirm that CS Ruku did not enter either station 1 or 2.
Ati uconfirm kana uthibitishe ati CS Ruku ndangira room 1 kana room 2.
Ndengira.
CS Ruku hakuingia kwa either room 1 ama room 2.
Asante. Huyu Safina agent ni nani? Anaitwa nani?
Agent wa Safina etagwo atia?
Ndimwisi namwonere vau, ndiamwisi. Ni mugeni, ai mugeni.
Huyu agent wa Safina simjui, alikuwa mgeni, nilimjulia pale.
Okay. Twende paragraph 10. Msomee paragraph 10.
Paragraph 10, that later on, CS Ruku demanded that the ballot boxes be brought to one class. One of the boxes emerged from amidst the crowd and given to CS Ruku, who gave it to IEBC officials. CS Ruku demanded that the votes be counted and tallied.
So hii box unasema ilitoka wapi?
Ugete atĩrĩrĩ thĩinĩ wa paragraph 10 nĩguo vote kwerewa atĩ CS Ruku nĩ wacokire akiuga ballot box iretwo thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe na box ĩmwe ya kura nĩ yaumanire kũrĩ kĩrĩndĩ kana kũrĩ andũ na ĩkĩnengerwo CS Ruku, nake agĩcoka akĩnengera officials kana maabitha ma IEBC, na CS Ruku akiathana kana akiuga kura itarwe. Ũguo nĩguo paragraph 10 ĩratarĩria.
Niguo.
That is true according to paragraph 10.
So kwa hivyo sanduku ilitolewa wapi?
Koguo ithandũkũ rĩaumire kũ?
Ithanduku rikua nja, riacokire rikigwa ngari-ri, niguo acoke kwathana riu irutwe itarwe.
Hii sanduku iliporushwa nje ilirudi ikawekwa kwa gari, na ndipo alisema ya kwamba CS Ruku alisema ya kwamba irudishwe ili ziweze kuhesabiwa.
Na juu ulikuwa pale, nani alipea Ruku?
Na
Hapo ni nyumbani kwenu? Hapo Getibori ni nyumbani?
Gitibori ni muciĩ kwenyu?
Nani alikuwa anapea CS Ruku hii sanduku?
Nũrĩkũ wanengagira CS Ruku ithandũkũ rĩrĩ?
Ndingivota gutariria tondu vai na hekaheka nyingi muno.
Siwezi weza kueleza kwa vile kulikuwa na heka heka mingi.
So Ruku alisema zihesabiwe akiwa wapi? Ndani ama nje bado?
Ruku augire itarwe ariku, ari nja kana ari ndari?
Ari nja.
Ruku alikuwa nje.
Na wewe ulikuwa ndani ama ulikuwa nje?
Wewe wali nja kana wali ndari?
Thaa icio ndiae mutonyu ana ndiae mutonyu ndiae mutonyu.
Kwa wakati huo sikuwa nimeingia.
Nilikuwa nje na ari nja.
Nilikuwa nje.
Na ulisema uliingiaje pale uliporudi saa 10?
Ugire wavotire kutonya atia?
Thaa 10 ngiti yae wazi guti mundu agirire gutonya.
Aha.
Hiyo mwendo wa saa 10, hiyo geti ilikuwa wazi, hakuna mtu alikuwa anazuiliwa kuingia.
Kuna mtu alikuwa hapa juzi last week anaitwa Ngari Njeru Ngari. Unajua yeye?
Noise Njeru Ngari araya kiumia kithiru.
Ni nani?
Anasema anamfahamu Njeru Ngari.
Kwako ni nani?
Ni chief agent, no wa chief agent wa DP mwena wa
Njeru Ngari alikuwa chief agent wa DP.
Sasa chief, I mean, huyo chief agent huyo alikuwa hapa na akaeleza koti kwamba wewe uliingia ukijikinga vita.
Chief agent ucio Ngari ari ava na akiuga ati we wavotire kuingira ukeria kwigita mbara.
Sasa na wewe umetuambia gate ilikuwa wazi. Ni lipi la ukweli?
Thaa 10 gutie na mbara.
Yeah.
Thaa 10 gutie na mbara thaa icio natonyire thaa icio mararia bwa thaa 10.
Hiyo saa 10, mwendo wa saa 10 hakukuwa na vita yoyote.
Kwa hivyo yeye alikuja kupeana story hapa.
Koguo ni rugano
My Lord, if you may, because that's evidence already on record. If counsel can clarify what PW2 said, aliingia wapi? Because there are two places, in the polling center and in the polling station. What is he referring to that's a nexus with what PW2 stated? So that the witness may understand ni kuingia wapi.
Allow him to answer the question. Wewe uliingia station ukiepa vita ama ulikuwa unaenda kushuhudia nini nafanyika?
wewe ngere station ukithitha mbara kana kwa ni ndu kirathie na mbere.
Thaa 10 ni station no ti thiini. Thaa 10 tugeterere kura itarwe twi thiini na ndia ni gatwae kwa na andu aingi muno.
Mimi niliingia kwa station saa 10 na nilikuwa nimeenda kushuhudia kura zikihesabiwa ama kuangalia kura zikihesabiwa, na sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi.
Ulikuwa watu wengi. Asante. Sasa ukiendelea hapo namba 11 unasema kwanza hapo 10 ulisema uliona CS Ruku akisema zirudishwe. Sasa tuambie vile unasema hapo namba 11.
Number 11, that I was later to be allowed into the class stroke where I found the ballot box opened and the ballot papers having been counted and tallied. I had not witnessed the reopening of the ballot boxes, the counting and the tallying. I did not sign on Form 35A.
So wewe hukushuhudia ikihesabiwa. Haukushuhudia ikihesabiwa. Namba 11.
Niwonire ati ndwona kura igitarwa.
Kweli?
Ni uma kulingana na namba 11.
Namba 11 yako.
Igitarwa na kuo na thiini.
Wakati kura zilikuwa zinahesabiwa nilikuwa ndani.
Kwa hivyo namba 11 kuna makosa.
Koguo kamubari gaka ga 11 kena mavitia.
Iko makosa?
Kangutariria uria arauga namba 11 urauga na ithanduku ria kura riri vingure na ballot papers kana maratathi ma kura mari matare.
Ntitarauga
Ukinacoka ukinauga ndwonire kana ndwavotire kuona mathanduku ma kura makivingurwa na nginya igitarwa, na ukinauga ndwasaina form 35A.
Hiyo ni ukweli?
Ne
Nethere kura iri mbite niguo mbugite aba.
Wewe hukuona zikihesabiwa, ndivyo umetuambia.
ugite ava ndwona kura igitarwa,
Yani itiatarwa uria itaragwa kura. Na ni mbugire aba ingigua itiatarwa itaragwa uguo.
Kama unataka kubadilisha useme unabadilisha.
Kaciaongamire.
Tunakusomea vile umeandika. Okay? Unataka kubadilisha?
Hapana.
So wewe hukuona zikihesabiwa.
koguo we ndwonire kura igitarwa.
Hivyo ndivyo umeandika hivyo. Ni kweli? Haukuona zikihesabiwa.
Ni uma ndwonire kura igitarwa?
Asante.
Ni kweli sikuona kura zikihesabiwa.
12 unasema polling station 2 ilikuwa inahesabiwa kukiwa na vurugu.
Thĩinĩ wa namba 12
Alafu unaendelea kusema Cabinet Secretary Ruku ndiye alisimamia Zikihesabiwa.
Urauga thiini wa mubari wa 12 ati station ino number 2, polling station 2, kura ciatarirwe kwina thagathaga nyingi na CS Ruku niwe waraugamirire kura icio igitarwa.
Hivyo ndivyo unasema?
Niguo.
Uguo niguo urauga?
Niguo.
Hivyo ndivyo uliona.
Uguo niguo wonire?
Kwa hivyo
Hivyo ndivyo niliona kulingana na paragraph 12.
okay. Kwa hivyo sasa umebadilisha ushahidi wako kwamba Ruku sasa ameingia ndani.
Ndai thiini.
Riu ni wacenjia wira waku ati Ruku ndari ndari.
Ndai thiini arungamite murangori.
CS Ruku hakuwa ndani, alikuwa amesimama kwa mlango.
So alisimamia zikihesabiwa akiwa nje.
Arungamite vu murangori.
Alisimamia akiwa nje.
Arugamirire ari nja.
Arungamite vu njake vu murangori.
Okay.
Anaeleza kwamba CS Ruku alikuwa amesimama hapo kwa mlango.
So ni nini alifanya?
Nindu ekire atia?
Alikuwa anafanya nini?
Nindu ekaga bau?
Akarungamite aroretie akionera igutarwa.
Alikuwa tu amesimama akiangalia vile zitahesabiwa.
Hakuna kitu kingine alifanya.
Guti undu wingi ekire.
Thaa ici gutirĩ ndekaga igitarwa.
Kwa wakati huo hakuna kitu kingine alifanya wakati zilikuwa zinahesabiwa.
Kwa hivyo pia alikuwa anaangalia kama wewe vile ulikuwa unaangalia.
Koguo wanake ni kuroria aroragia watu uria nawe waroragia igitarwa. Pia yeye alikuwa anaangalia vile tu mshahidi alikuwa anaangalia zikihesabiwa.
Okay. Uko na shida gani kwamba zilihesabiwa kwa room moja?
Kwina thina uriku gukorwa kura ni ciatarirwe rumu rimwe?
Shida ni gani hapo?
Thina ni iriku gukorwa igitarirwa kura igitarwa thiini wa rumu imwe?
Zikihesabiwa kwa room moja?
Tondu tiguo indi ingi monaga igitarwa.
Ni kwa vile hiyo wakati mwingine huwa hasihesabiwi hivyo.
Unajua sheria yenye inazingatia haya mambo ya uchaguzi. Unaelewa sheria?
Niwĩce sheria iria irũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa ithurano? Mimi sijui sheria ambazo zinazingatiwa kwa uchaguzi.
Uliuliza presiding officer ni kwa nini wamepeleka room moja?
Ni wauririe presiding officer niki kura ciatwarwa rumu imwe?
Aca.
Mimi sikuuliza presiding officer ni kwa nini kura zilipelekwa kwa room moja.
Uliamua tu ni makosa.
Wewe waurire tu ni mavitia. Mimi niliamua tu ni makosa.
So nani alifukuza huyu agent wa Democratic Party?
Nuri kwengatire agent uyu wa DP?
Mengatirwe othe mengati.
Nani alimfukuza?
Nuri kwa mwengatire?
Ni CS amengatire.
CS ndiye aliwafukuza.
Soma paragraph 14.
Paragraph 14, the Democratic Party agent had been chased away by the goons.
CS Ruku ndiye good.
Niwe waĩ nao.
Uraurwo kana CS Ruku niwe wari goon.
Niwe waĩ nao.
So ndiye alifukuza agent wa DP.
CS Ruku ndiye alikuwa na wao. Niwe waengatire agent wa DP.
Andu acio nio mamengatire acio aokire nao.
Hao watu walikuja na CS ndio waliowafukuza.
Kwa hivyo si CS Ruku aliwafukuza.
Koguo ti CS Ruku amengatire.
Okay.
Sio CS Ruku aliwafukuza.
Najua wewe ni mtu wa hapo. Hao watu ni ulitambua nani kati ya hao walikuja na?
Na tondu wi mundu wa kuu, andu aya wavotire kumenya uriku?
Ageni nio mai engi.
Wageni ndio walikuwa wengi.
Ndio walikuwa wengi. Sasa hao wachache wa huko ni nani ulitambua?
Na mwacia nini makuu? Nuri kwavotire kumenya?
Guti mundu ningiririkana nonire. Nondu uria kwai na kiria na hekaheka nyingi.
Alright. Ni sawa sawa.
Hakuna mtu yeyote anaweza kumbuka ambaye niliona kwa vile kulikuwa na heka heka.
Unaendelea hiyo paragraph 14 unasema signature ambazo ziko page 73 and 74 hii ya IEBC bundle ni forgery ama mtu alifanya ukarabati pale.
Ni forgery.
Eh?
Nimenderea uguo tu.
Mimi naendelea ya kwamba hizo signatures zilikuwa forgery.
Zilikuwa forgery. Uliripoti kwa polisi?
Hapana.
Niwavurie ripoti ya yonthe thiini wa gituo kia borithi?
Eka.
Anaeleza kwamba hakupiga ripoti yoyote.
Kwa nini? Kwa nini hakupiga ripoti?
Wagire kuvura ripoti niki?
Namenyire rita tugiuka kwandika kiria affidavit ngiandika nio nonire.
Mimi nilikuja kugundua baadaye wakati nilikuwa naandika affidavit.
Ulijua tarehe 22 mwezi wa Disemba.
Uratuika wamenyire tariki 22 mweri wa Disemba.
Kutoka hiyo siku umepiga ripoti kwa polisi?
Riu kumagia tariki ino 22 Disemba mwaka muthiru Nwavurire ripoti wa yonthe kwa borithi?
Ndiavura ripoti wa yonthe.
Mimi sikupiga ripoti yoyote katika kituo cha polisi.
Alright. Hii tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka uliopita, uliona hizo result form, form 35A?
Nino tukiandika affidavit.
Tariki ino 22 Disemba niwonire result icio cia form 35A? Hiyo tarehe 22 niliweza kuona hizo results so that
Nani alikuonesha?
Wakili.
form 35A.
Nani alikuonesha hiyo form?
Wakili.
Nuri kwa kuonirie?
Wakili.
Wakili ndiye alinionyesha.
Una hakika?
Wina uma?
Una uhakika?
Wina uma?
Una uhakika?
Wina uma?
Una uhakika uliona form 35A on 22nd December 2025?
Asa.
Tariki 22 Disemba. Wina uma kana niwonire form 35A, results cia form 35A?
No nirwe thimuri
Mimi nilionyeshwa kwa simu.
Simu ya nani?
Simu yau?
ya mheshimiwa
Nilionyeshwa kwa simu ya mheshimiwa.
Mheshimiwa ni nani?
Mheshimiwa no?
Newton Karisa.
Nilionyeshwa kwa simu ya mheshimiwa Newton Karish.
So jibu lako ni gani? Uliona hiyo form 35A ama hukuona?
Riu macokio maku ni mariku?
Namionire thimuri.
Niwonire form 35A kana ndwamionire muthenya uyu wa 22nd December?
Namionire.
Niliiona.
Nani alikuonesha?
Nuri kwa kuonirie?
Namionire thimuri ya wakili. Ndi thimuri ya Newton Karisa.
Niliweza kuiona kwa simu ya Newton Karish.
Okay. Na nikikwambia kwamba Karish hakuwa amepata hiyo form 35A hiyo tarehe, ungesemaje?
Na wakiri angigutariria ati Karish ndari mwonu kana ndari na fomu iyo 35A tariki icio 22nd December.
Augire amionete thimuri. Amionete online.
Alieleza kwamba alikuwa ameipata, alikuwa ameiona online.
Alikuwa ametumiwa na agent.
Atumiritwo ni agent?
Guti agent wangia mutumia tondu tia na agent.
Hakuna agent yoyote angemtumia kwa vile hakukuwa na agent.
Kwa hivyo vile agent hawakuwa mahali tu angepata hiyo form basi ni kutoka kwa IEBC. Ni kweli?
Runa tondu agent ndari kuo. Koguo kundu kwingi kuria angiavotire kuona fomu ino ni kumana na IEBC. Niguo
Amionire online thimuri.
aliiona online,
Ya online thimuri.
ilikuwa online kwa simu.
Sasa vile uliona na ukasema ni forgery, ulipeleka hiyo document kwa document examiner ndio ujue kabisa hiyo signature yako ni forgery.
Na riu riria wamionire na ukiona ni forgery kana isainitwo ni mundu utari we, no wavotire gutwara document iyo kana karatathi kau kuri athuthuria aria mathuthuragia miandiko mavote kuona nima sainite signature, ni asainitwe signature tari yaku.
Ndiatwara tondu ndamenyete tugakomana igoti-ri.
Mimi sikupeleka kwa vile nilijua tutapatana kotini.
Ndamenyete tuthiite igoti-ri.
Okay. Sasa kwa hiyo paragraph 14 unasema umeattach hiyo form exhibit 2.
Na riu thiini wa kamubari gaka kuga 14 ni ugite ati unyitithanitie fomu iyo iri ta wira waku.
Tuoneshe hiyo form hapo kwa affidavit yako.
Na tondu ugite ni unyitithanitie fomu iyo na affidavit yaku, tuonie fomu iyo aba thiini wa affidavit yaku.
Iko wapi? Iko wapi hiyo form 35A?
Iri
Umesema umeattach hapo, iko?
riu fomu iyo 35A ino ugite ni unyitithanitie na affidavit yaku iri ta wira urerwo ni wakiri wonanie mbere ya igoti varia iri.
Uliweka kwa affidavit yako?
No amikirire vamwe na affidavit yaku?
Ndiramiona bo.
Sioni hapa.
Haiko. Na hukuweka, ndio?
Na ndwekirire?
Si ni ukweli haukuweka.
Ni kweli sikuiweka.
Kwa hivyo hiyo paragraph 14 iko na ukweli upi?
Riu kamubari gaka ga 14 kena ukweli uriku?
Utire.
Hakuna.
Asante. That's all, my lord, from me.